Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wameweza kusafishiwa njia kabisa katika kuhakikisha kwamba anaweza kuolewa na Diamondplatnumz. Na Zuchu bwana anaonekana kwa sasa hivi ni mwanamke pekee ambaye amekuwa akitajwa katika midomo ya watu kabisa kwamba anakwenda kuolewa na Diamondplatnumz. Na hii yote haijatokea kwa sababu tu imetokea, bali tu ni kwa sababu ya ule ukaribu wa Diamondplatnumz pamoja na dada yake na mama yake Khadija Omar Kopa, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kinamfanya Zuchu kuwa akipewa credit kubwa sana na kuonekana kabisa yeye kama yeye ndo ambaye anaweza kuolewa na Diamondplatnumz, ambapo watu wengi wamekuwa wakiwataja akina TanashaDonnaOketch, watu wengi wamekuwa wakiwataja Zari the Boss Lady, watu wengi wamekuwa wakiwataja akina Hamisa Mobetto, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na priority kubwa sana ya kuweza kuolewa na Diamondplatnumz, kwa sababu Zuchu kama Zuchu, yeye kama yeye amekuwa kwanza akiwa na adabu na watu wengi wakimpenda kwa vile ambavyo amekuwa akimechi sana na Diamondplatnumz, na watu wengi wakiamini kabisa kama kipaji cha Zuchu kitakuwa kikubwa sana, basi Zuchu atakuwa moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli ni mastaa wakubwa sana, na hivyo kwa sababu pia Diamondplatnumz ni star mkubwa, basi isingekuwa shida ama isingekuwa tatizo kwa yeye Zuchu kuweza kupendwa sana na mashabiki wa Diamondplatnumz, lakini pia katika familia ya Diamondplatnumz, kwa sababu tunaweza kusema kwamba vile Zuchu ni mtu ambaye ama ni mwanadada ambaye anaweza akawa amekidhi vigezo vyote ambavyo Diamondplatnumz anaweza kumwoa Zuchu. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu anakwenda kuolewa kweli na Diamondplatnumz. Watu wengi wamekuwa hawaamini kitu ambacho kitakwenda kutokea, lakini kitu hiko hapo lazima kiende kutokea, kwa sababu Zuchu tunajua kabisa ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kuteka ama kuteka zile hisia za watu wote, ama ameweza kuteka ule moyo wa Diamondplatnumz, na ndio maana tunaona kabisa Diamondplatnumz hawezi akakaa ama ukamwona katika msafara basi usimuone Zuchu, na hii yote inakutokana ni upendo wa Diamondplatnumz kutokana na kumpenda Zuchu, na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu anakwenda kweli kweli kuolewa na Diamondplatnumz. So na hii yote ilitokana na baada ya Sallam SK kuweza kuandika ujumbe mkubwa sana katika siku ya kuzaliwa ya Diamondplatnumz na kusema kwamba happy birthday mzee wa ndoa, na akaendelea kusema kwamba na kutakia maisha marefu yenye baraka tele Mr. Lion. Birthday imeangukia Zanzibari, halafu nipo kwa njia. Afu akasema anyway, mengine tutaongea, tunakuomba uchangie mada kwenye grupu la harusi, halafu akaweka hashtag, afu akasema Diamond Day. Alafu baadaye Diamondplatnumz akaja kucomment hapa chini na akaweza kuweka vimoji vya kucheka, alafu akaweza kuandika Mendes, alafu Babutale akaja akaandika tena CCM. Oh yeah. Hey, bana wewe, bana wewe.
Lakini Zuchu pia asisahaulike kabisa katika swala hili hapa la yeye kuolewa kwake yeye na Diamondplatnumz, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ama moja ya wadada ambao tunaona kabisa wakiwa wameshikiliwa ama roho yake ikiwa imewashikilia familia nzima ya WCB. Hakuna mtu pale WCB ambaye hamkubali Zuchu, na Diamondplatnumz ameona kabisa Zuchu ni mwanamke ambaye lazima awe naye moja kwa moja, awe naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba anamfikisha pale ambapo anahitaji kufika, kwa sababu ndio mtu ambaye anaonekana kabisa yeye anakwenda kufanya au anakwenda kufanya revolution ile ambayo ni ya pale WCB kwa watoto makwini, kwa sababu kibongobongo tunaweza kusema kabisa Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema kweli kwa sasa hivi anaweza akawa nambari moja kama usipokuwa makini au wengine wasipokuwa makini, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana kwa muda mchache na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu ana kitu ambacho ni special kipo ndani yake, na watu wakiamini kabisa Zuchu anaweza kuja kufanya maajabu makubwa sana katika tasnia hii ya music. Lakini pia vile vile wakiamini kabisa kutokana na ile priority ambayo Zuchu amekuwa akipewa sana WCB, hii inatokana kabisa kwamba Diamondplatnumz anakwenda kumuoa Zuchu. So kitu hiki hapo kimekuwa kikubwa sana na kila mmoja hataki kuamini kama kweli Zuchu Anakwenda kuolewa na Diamondplatnumz, hivyo kila mmoja akiwa anasubiria na kwa shauku kubwa akisikilizia kama kweli itaweza kuhappen au la. Lakini tu nikwambie kabisa usiwe na wasiwasi, kitu hiko hapo kinaweza kuja kuhappen au kisiweze kuhappen, kwa sababu orodha ya wasichana ambao DiamondPlatnumz anakwenda kuoa kusema za kweli ni kubwa sana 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 sana. Jihan naye pia aliweza kutikisa kwa muda wake, kwa masaa yake tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa DiamondPlatnumz kwa mwanamke ambaye sasa hivi anadate naye ni Jihan. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akimtolea sana macho Jihan na wakiamini kabisa hakuna mwanamke yoyote ambaye yupo katika mgongo wa DiamondPlatnumz au anaenda kuolewa na DiamondPlatnumz zaidi ya Jihan. So kila mmoja aliamini hivyo, na kitu hicho hapo hauwezi ukakikataa wala ukakibishia kabisa, kwa sababu kila mmoja tunamjua DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kusema za kweli hauwezi ukamgaia 100% kwamba mtu fulani hadeti naye. Lakini Jihan tumemwona kabisa ni mtu ambaye aliweza kupostiwa katika familia ya DiamondPlatnumz. Mama DiamondPlatnumz aliweza kumposti, Queen Darleen aliweza kumposti, Esma aliweza kumposti. Kwa hiyo kitu hiko hapo kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwamba DiamondPlatnumz anaenda kumwoa Jihan. Je, sasa hii hapa watu wengi pia wanamnyoshia vidole na kusema kwamba Jihan inawezekana akawa mmojawapo kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na DiamondPlatnumz. Binti wa Kigogo kutoka Dubai pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakitajwa sana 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 kwamba wanaweza akawa mmoja kati ya wadada ambao wanaenda kuolewa na DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz anahitaji mtu ambaye yuko quality, ambaye yeye kama yeye yani tunaweza kusema kwamba ile CV ya familia yao ni kubwa sana na ambayo inaweza kumechi na DiamondPlatnumz. So inaonekana kabisa dada huyu wa Dubai ameweza kushikilia moyo wa DiamondPlatnumz, lakini pia katika familia ya DiamondPlatnumz. So inawezekana watu wengi wakiamini kabisa DiamondPlatnumz akaenda kumuoa, inawezekana akaenda kumuoa dada huyu hapa ambaye yupo Dubai kule pande za Uarabuni, na kila mmoja akiamini kabisa dada huyu hapa ana kila sababu na ana kila kigezo cha yeye kuweza kuolewa na DiamondPlatnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wakiwa wakikisubiria na wakiamini inaweza ikawa kweli kabisa ni bahati ya mwanadada huyo hapo kutoka pande za Uarabuni ambapo ni kule Dubai. Ni kweli kabisa TanashaDonna Oketch ana kila sifa, ana kila sababu ya yeye kuolewa na DiamondPlatnumz, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, lakini pia tunajua kabisa ni mwanamke ambaye kusema za kweli anajiheshimu sana, lakini pia na uzuri wake ukiwa unachangia. So kitu hiki hapo kinaweza kikawa ni chachu au kikaweza kikawa ni moja kati ya sababu za yeye DiamondPlatnumz kumweka TanashaDonna Oketch kama first priority ya mwanamke ambaye anatakiwa kumuoa. So basi TanashaDonna Oketch akiwa anatajwa katika midomo ya watu wengi kwamba inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na DiamondPlatnumz. So sio mbaya kwa sababu kila mmoja anamjua TanashaDonna Oketch, kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch ana behave, lakini ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch pia ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. So kila kitu, kila sifa ambayo DiamondPlatnumz atahitaji kumwoa TanashaDonna Oketch, TanashaDonna Oketch amekuwa nayo, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinagea watu wasiwasi na kudhani kwamba DiamondPlatnumz moja kwa moja anaweza akawa anaenda kumwoa TanashaDonna Oketch. Ikiwa Hamisa ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye amezaa na DiamondPlatnumz, mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Kwa hiyo kitu hicho hapo, lakini pia na sababu nyingi nyingi sana zinaweza kusababisha ama zinaweza kupelekea DiamondPlatnumz moja kwa moja akaenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, kwa sababu kitu hiki hapa kinajionyesha wazi kabisa. Hauwezi kukibishia wala hauwezi eti ukaongea sana kutokana na kitu hiki hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli hata kama ni wewe ungeweza kuona dhahiri kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ana kila sifa, ana kila sababu ya kuweza kumensheniwa ama watu kuweza kumention kwamba atakwenda kuolewa na DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimeweza ku make headline nyingi sana, watu wengi wameweza kufikiria mambo mengi sana kwamba it is true kwamba DiamondPlatnumz anaweza kwenda kumuoa Hamisa Mobetto. So japokuwa watu hawajaprove ile 100%, lakini kuna zile chembe chembe ambazo za ukweli zinaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa na DiamondPlatnumz. Sisi tunasikilizia tu kwamba ni Hamisa Mobetto au ni nani, lakini watu wengine pia wakiamini Zari pia ni mmoja kati ya wanadada ambao kusema za ukweli wana hadhi, lakini pia wana ule boss lady ambao unaweza kuambatana na DiamondPlatnumz. So all of them, many people She believe that they believe that kwamba Zari the Boss Lady anaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wana first priority ambao pia anaweza kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakipatwa na kizunguzungu sana katika vichwa vyao kwa sababu hawaelewi nani anaweza akaenda kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani kwamba kitaweza kupa happen, kwamba Zari the Boss Lady kweli anaingia madale kwa nyumba ya Diamond Platnumz au la, kwa sababu kila kitu sasa hivi hakipo wazi vile, lakini ndoa ndo tayari ishatangazwa na harusi ndo hivyo ishatangazwa. Kwa hiyo watu waandae madela, watu waandae nini, Zari the Boss Lady anaingia kwenye nyumba. E bana, mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.